Mtazamaji wa Ayoma Media popote pale ulipo, hapa ni katika uwanja wa Benjamin Mkapa na huyo unayemshuhudia ni nyota wa kikosi cha Vipers na Captain Milton Karisa, mchezaji ambaye anazungumzwa kama wachezaji bora zaidi kwenye kikosi cha Vipers. Lakini taarifa zilizopo ni kwamba huenda akakosekana kwenye mchezo wa hapo kesho dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini miongoni mwa wachezaji hatari kwelikweli katika kikosi hicho, winga machachari kwelikweli Milton Karisa, na hata ukijaribu kuangalia dressing code yake namna alivyovaa utaona kwamba pengine hayuko kwenye mazoezi sambamba na wenzake, kwa sababu amevaa tofauti na wenzake wakati huu wakiwa wanaingia tayari kwa maandalizi ya mazoezi yao kuelekea kwenye mchezo wa hapo kesho. Na kama ambavyo unashuhudia hivyo, Milton Karisa miongoni mwa washambuliaji aliumia kwenye mchezo uliopita dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba, mchezo uliochezwa katika uwanja wa St Mary's pale nchini Uganda, na hapana shaka maumivu yale ambayo aliyapata na kutolewa kwenye mchezo ule yanaweza kawa miongoni mwa sababu ambazo zinamfanya sasa asiwe sehemu ya mchezo huu wa hapo kesho. Na kama ambavyo unashuhudia hivyo, ndio kapteni wa kikosi hiki. Inawezekana pia ikatumika kama hamasa ya kuona namna gani ambavyo wanasafiri naye kwa ajili ya kuzungumza na wachezaji wenzake tayari kuhakikisha kwamba kutengeneza ule motisha. Unafahamu ubora na umuhimu wa kapteni kwenye kikosi, namna ambavyo anaweza kuwa zungumza na wachezaji wenzake, lakini pia namna gani ambavyo anaweza kuongezea nguvu na kuona jinsi gani ambavyo anaweza kuwa miongoni mwa sehemu ya hamasa kwa ajili ya wachezaji wenzake kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri kwenye mchezo huo. Milton Karisa kama ambavyo nimekujuza kwamba aliumia kwenye mchezo uliopita dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba na kutolewa kwenye mchezo huo baada ya kushindwa kuendelea na mchezo huo, na hapana shaka yoyote pengine inawezekana ikawa miongoni mwa faida kwa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, kwa sababu katika mchezo ule shuhudia kwamba alikuwa miongoni mwa washambuliaji ambao walikuwa wanacheza kwenye eneo la winga, hasa winga ya kulia, na alikuwa miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanamsumbua sana mlinzi wa kushoto wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba na nahodha msaidizi wa kikosi hicho, namzungumzia Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Kwa hivyo kukosekana kwake pengine kunaweza kukapelekea, na hata baada ya kutolewa kwake kwenye mchezo ule ilikuwa ni miongoni mwa wachezaji waliopelekea baadhi ya mashambulizi sasa ya kutokea pembeni akawa anaanza kuonekana, ikiwemo shambulizi ambalo Mohamed Hussein Zimbwe Junior akawa anaanza sasa yale makeke yake kupiga cross na vitu vingine kama hivyo. Nimekuonyesha tu sasa huyu ndio yule Milton Karisa wanayezungumzwa na hata ambavyo wenyewe wanafahamu kwamba atakosekana kwenye mchezo wa hapo kesho ambao anakwenda kucheza dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba, moja ya wachezaji bora, na kuna kipindi ilielezwa kwamba ilikuwa nafasi ya kujiunga na Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini kutokana na sababu mbalimbali kidogo mambo dili likashindwa kuendana, lakini huyu ndio Milton Karisa, nyota wa kikosi cha Vipers, ambaye kwa namna yoyote ile unashuhudia namna ambavyo ana tazama jinsi ambavyo ana kuelekea alipo kwenye kikao hiki cha dharura kuelekea kwenye mchezo huo, na inakuwa miongoni mwa sehemu ya mazingira namna gani ambavyo anaweza kutengeneza kile ambacho anaweza kukihitaji. Huyu ndio yule Milton Karisa.